Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Kimbaki.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu 622 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha biashara ya mifugo katika mnada wa Magena inafanyika katika mazingira yanayokubalika kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia biashara ya mifugo, mwaka 2020, 21, 2022 Wizara ilianza awamu ya kwanza ya ujenzi wa miundombinu muhimu katika mnada wa mifugo wa Magena kwa kujenga mazizi, vipakilio vya birika, vipakilio, birika la maji la kunyweshea mifugo na sehemu ya kupumzika wafanyabiashara. Awamu ya pili ya ujenzi wa mnada ambayo itahusisha ujenzi wa uzio na ofisi utafanyika kwa kadiri fedha zitakavyopatikana. Aidha, kufuatia kukamilika kwa awamu ya kwanza ya ujenzi, mnada upo tayari kuanza kutumika, ambapo wizara imeshateua mkuu wa mnada na kumpatia vitendea kazi muhimu ikiwemo pikipiki na mashine yani POS ya kukusanyia maduhuli. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea na uhamasishaji wa wananchi kutumia mnada wa Magena ili lengo la ujenzi wa mnada liweze kutimia. Pia anapenda kutoa wito kwa viongozi wa mkoa wa Mara na wilaya ya Tarime kushiriki kikamilifu katika kuhamasisha matumizi ya mnada wa mpakani wa Magena.
Mheshimiwa Kimbaki.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mnada huu wa Magena ulifunguliwa mwaka 2021 na mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea na mnada ule haufanyi kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujua ni lini sasa hizo fedha ambazo naibu waziri ameweza kueleza hapo zitaenda katika mnada wa Magena ili ule mnada uweze kufanya kazi. Swali la pili, katika mkoa wa Mara kuna ng'ombe nyingi sana na ng'ombe hawa wanaenda katika mnada wa Mabera. Mnada ule kuna mnada ambao uko Mto Mara pale ambao pia hufanyi kazi. Je, ni sababu zipi zinazofanya minada hii isifanye kazi kikamilifu na serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba minada hii inafanya kazi? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, ni kweli mnada haufanyi kazi na mnada umeshajengwa kwa zaidi ya asilimia 50, na nitoe rai kwamba serikali ya mkoa baada ya hapa tutakwenda kufanya mawasiliano nayo tuone namna ambavyo sasa mnada hii itaanza kuanza kufanya kazi kwa kipindi hiki. Na niwaambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba mwanzo minada hii tuliruhusu wafanyabiashara waendelee na shughuli katika minada hii, lakini kama unavyofahamu Tarime watu ni wagumu kidogo, wamekuwa wakisuasua kutumia minada hii pamoja na kwamba tumesharuhusu minada itumike. Sasa baada ya hapa tutakwenda kufanya mawasiliano na serikali ya wilaya, serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba minada hii inaanza kufanya kazi mara moja. Kuhusu miundombinu ambayo haijakamilika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutatuma wataalamu kwenda kuangalia nini hakijakamilika ili tuweze kuchukua hatua zinazostahiki kwa ajili ya kuifungua minada hii ianze kufanya kazi. Asante Mheshimiwa Spika.